Mimi naweza nikawashauri Simba kwamba wamuuze Miquissone na Chama. Kuna tetesi kwamba Simba imewekewa ofa na vilabu tofauti tofauti vikitaka kuwasajili Luis Miquissone na Clatous Chama. Wachezaji ni asset ya klabu. Kama inakuja ofa kama hizo ambazo zinatajwa Dolla milioni 1, Simba wasilaze damu, wanapaswa kuchukua huo mzigo kwa sababu wanaweza kupata wachezaji wengine wa daraja la juu na wakabaki na faida. Bwana, hii ni Talent Online TV. Wewe ambaye umesubscribe na kushukuru, lakini kama bado hujasubscribe basi gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification ikiwa ni kukaa karibu kabisa na Talent Online TV. Miquissone ni mchezaji muhimu ndani ya Simba, lakini kwa pesa hiyo unaweza kupata wachezaji wa kiwango cha juu tena kutoka kwenye vilabu vikubwa vinavyoshiriki michuano ya CAF. Kuhusu ofa ya Chama wala sijiulizi mara mbili, nachukua mzigo mapema kabisa. Chama ni kipenzi cha mashabiki. Ramos alikuwa kipenzi cha mashabiki pale Madrid, lakini kaondoka. Biashara ya mpira ukiweka mahaba mbele utabaki nyuma. Chama alipofika ni juu sana, na aliyoyafanya Simba ama aliyoifanyia Simba ni makubwa. Sio ni kama anaweza kufanya makubwa zaidi ya hapa alipofika. Ofa nzuri zikija ukizipata itafika wakati soko lake litashuka. Kwa hiyo muda huu wakati yupo kwenye kiwango cha juu na kuna vilabu vinamtaka, ndio muda sahihi wa kufanya biashara. Waingize mzigo, watafute Chama mwingine ambaye atakuja kufanya kazi kwa miaka 4 ijayo. Sawa. Sasa ukiangalia swala hili ni kama kidogo lina uzito kwa upande wa Simba, kwa sababu tukiangalia Clatous Chama ni moja kati ya wachezaji ambao wamefanya mambo makubwa. Tukiangalia pia katika wachezaji ambao wamefanya vizuri na kuchukua nafasi ya kwanza katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika ambayo imemalizika, ni kwamba Chama amechukua namba 1 kati ya wachezaji ambao wote walikuwa timu zote ambazo zilikuwa zinashiriki klabu bingwa Afrika, Chama ameweza kuwapiku na kuchukua nafasi ile ya juu, kwamba ni moja kati ya wachezaji ambao wamefanya vizuri. Lakini pia tukiangalia Chama ni moja kati ya wachezaji ambao wameifanya Simba kubaki katika muonekano mzuri, yani katika mstari ambao hata mashabiki hawajutii kuishabikia Simba, kwa sababu tukiangalia misimu minne yote ambayo Simba imeweza kufanikiwa kutoa ubingwa mara 4 mfululizo, Chama ni moja kati ya wachezaji ambao wamekuwa wakibadilisha matokeo, yani ni mchezaji ambaye anajua ni kitu gani ambacho timu inahitaji. Kama timu inahitaji matokeo, Chama anaweza kubadilisha matokeo. Hali kadhalika Jose Miquissone tumeona ni mmoja kati ya wachezaji ambao walisajiliwa na kocha Van de Broek, lakini pia Gomez naye akaja akamtumia. Hii ni kuonyesha kwamba ni moja kati ya wachezaji ambao ni tegemeo kwa klabu ya Simba. Kweli ni mawazo yangu tu kwamba kweli mchezaji pale ambapo thamani yake inapokuwepo inabidi timu zinapofika kuhitaji saini yake, kama uongozi, kama klabu lazima uangalie. Inafika kipindi ambacho mchezaji anakosa thamani yake inashuka, alafu vilabu vinakuwa vimhitaji tena. Kwa hiyo unakuwa una cost ni timu, kwa sababu unakuwa huna pesa za kufanya usajili, unabaki na mchezaji yule yule. Mwisho wa siku klabu inashusha thamani yake. Mfano mzuri nimekupa wa Ramos. Ramos ni moja kati ya mabeki, lakini pia wachezaji ambao ukiangalia Madrid ni moja kati ya klabu kubwa barani Ulaya, lakini pia Ramos ni moja kati ya wachezaji ambao ilikuwa ni tumaini, beki namba 5 ambaye alikuwa ni tumaini kwa klabu ya Real Madrid. Lakini kwa nini ameamua kuondoka? Kwa nini klabu ya Real Madrid imemwachia kuondoka? Ni kwa sababu itafikia kipindi ambacho Ramos hayupo katika thamani yake, katika ubora wake ule. Sawa, thamani inaweza ikawepo, lakini ubora wake ukawa sio ule ambao ni 2021, 19, 18. Kwa hiyo hadi kufikia hapo Ramos akaweza kuondoka Madrid. Kwa hiyo hata Chama na Miquissone, kwa ushauri wangu, kwa maono yangu mimi kama mdau wa michezo, Simba kama wanahitaji kuchukua wachezaji wazuri zaidi, bora wapokee dau hilo ambalo limetengwa na vilabu vya Al Ahly. Unaambiwa ni Dolla milioni 1 sawa na ukiangalia ni kama dola ni kama bilioni 2 na kitu au bilioni 3, kitu kama hicho. Sasa kazi ni kwao, na mimi niseme kufikia hapo sina la ziada.
Ila kama bado hujasubscribe na ndo mara ya kwanza kabisa uendelea unapata nafasi ya kupitia channel yetu hii, na kuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia unaweza kutana na notification ikiwa lengo tu ni kupata taarifa zetu zote. Instagram account yetu ni Talent Online TV, Facebook account yetu ni Talent Online TV kwa habari za michezo na burudani za ndani na nje. Sina la ziada, ni kutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine, pia niseme kwa heri.